Kweli kwamba imeniuma sana. Sikuweza kumwambia kwamba nahitaji kukupa talaka. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana kusikia kwamba amepata kazi, lakini tashwishi yangu imekuja kwamba alipandaje boti, alifikaje Kitau, hamjui mtu yoyote. Nikasema sawa, pengine ataenda na mabadiliko, atabadilika, atarudi kama zamani, kwa sababu nilikuwa na huba ndani ya moyo. Manake sikuwa na upendo, manake ukiwa na upendo ghafla unakatika, lakini ukiwa na huba huwa ni pengo ambayo inaziba hisia zote za upendo, kwa sababu huba ndio kila kitu: ugonjwa, matatizo yote, kifo, hiyo inatanganya upendo. Tukasema sawa, madamu mke wangu amepata kazi, lakini nina imani na yeye. Hapo ndo kulikuja kuzidi. Mimi upendo wangu ndo ulizidi kuwa mkubwa, niseme huba yangu imezidi kuwa kubwa kwake. Basi siku ya pili akawarudisha watoto nyumbani, nikaanza kupangiwa ratiba kwamba nikitoka asubuhi mpaka jioni saa 12 sawa. Mimi watoto nawatayarishia kupika, kuwapikia kama ni chai na oven, ni haraka haraka ile oven. Chakula wakija kipo tayari, na yeye akija akija salamu alaikum, alaikum salam, hatuna tena yale tabasamu. Amerudi amekasirika, najaribu kumchekesha chekesha, lakini wapi, anaambia nimechoka mume wangu, usinisumbue, niache nilale. Kila siku zinaposogea anazidi kubadilika, lakini mimi bado still nampenda. Kila anapobadilika mimi nazidisha upendo kwake, ili nijue mpo siku mke wangu atakuja kubadilika. Imekuja ratiba sasa, ikawa ananiambia kwamba itafika wakati atalala huko,
Kulala kazini.
kulala kazini. Ni mke wangu nampenda huyo. Hapo ndo imekuja kwamba kwa nini fanye kazi asubuhi urudi 12? Nafasi yako mimi kama mume wako umeiweka wapi? Sijakubaliana nalo hiyo masuala ya kulala, lakini kunaambia kwamba mume wangu sasa tutaishi vipi? Na mimi natafuta maisha, na nikiangalia maneno ambayo ananiambia ni kweli, lakini still mimi nilikuwa natetea ndoa yangu. Ikawa siku ya Happy New Year, Merry Christmas, huwa nasikia kule kuna wageni tele Kitau. Yeye ni mtu wa jikoni. Basi ikawa ikifika wakati wa kulala, roho yangu huwa inaniuma sana. Nimeshazoea kuwa na mke wangu karibu, nimeshazoea kuwa na mke wangu Bennett. Kabila hajalala huko mwanzo, ameamua kupata kazi, ikawa tunalala kitanda kimoja, lakini alikuwa hanitizami sura yangu, ananipa mgongo. Mimi ndo nimsogelee, nikijaribu kumshika ananiambia sitaki kushikwa, nimechoka. Kweli kwamba inaniuma sana. Muda mwingine wanajaribu kusema kwa nini mimi? Kwa nini inanitokea hivi? Ama kwa nini mimi ndo napenda tu, mimi sipendwi? Mpaka muda mwingine huwa nasema kwamba upendo wangu ndo unanifanya kwamba mimi ni mwanamke nifanye hivi ama ndo nini? Kila muda, kila time inaposogea na mwanamke wangu anazidi kubadilika.
Nakumbuka usiku ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 6 saa 3 za usiku, ilikuwa taa zimezima. Basi natafuta simu yangu, nataka kwenda chooni kwenda kujisaidia, ghafla nikashika simu yake. Kushika hivi nimekuta message, hai vipi? Ni bahati mbaya tu mkono umenipotea, na ile message imekuja juu kwa juu, alikuwa anatafuta pala kwa tochi. Sikuiongelea hiyo. Nasema pengine ni mwanamke tu huyo, kwa sababu haikuandikwa jina. Mfanya kazi mwenzake wa kike. Kufika asubuhi nikamwambia kuna message hapa umeletewa. Akasema sawa. Akatoka na simu. Kaenda kazini. Siku ya pili yake pia, ai vipi, usiku mwema. Akili yangu ikasema kwamba chukua simu, chukua hiyo namba, mtumie credit huyo ya shilingi 10. Ah, sorry, mtumie M-Pesa shilingi 10 tu, utajua ni nani. Nikafanya hivyo. Sio mwanamke, ni mwanamume. Nikamuuliza, huyo anakusumbua tena kwa simu? Oh, ni mfanyakazi wetu, tunafanya utani. Nikamwambia mke wangu, sio utani kiasi hiki. Stili ni usiku na wewe bado ni mke wangu. Najua mimi niko makini sana na wewe kwa sababu nakupenda na kujali. Nina imani sana na wewe. Najua kwamba utajilinda. Kaenda akamstopisha huyo jamaa. Anavyoniambia kwamba nimeongea naye ili asirudie tena. Na kila anapokwenda kazini mimi nafanya jitihada ya kumfulia nguo mke wangu, nampenda sana. Nafanya jitihada ya kumtilia maji. Muda mwingine huwa maji hayatoki. Wiki kwa siku moja maji yanatoka. Namtayarishia mke wangu dawa ya mswaki, namtilia mswaki dawa ili apige ashike njia aende kazini. Narauka mapema, nampikia chai ili mradi mke wangu awe kwenye mabadiliko. Namfulia nguo zake ili akienda kule awe msafi kabisa, kwa sababu hana time na wala hana mapumziko hata siku moja. Atoke asubuhi 12 arudi 12. Nafika wakati pia nimekuwa namtamani mke wangu. Nasubiri siku za weekend, nasema mke wangu atakuja tukae, lakini hakuna weekend. Mpaka ikafika wakati akanambia ameanza kupangiwa ataka kule kwa siku 15. Sasa wanasema hii ndoa inakuwa hivi mtu akiwa na mafanikio, ama wanasema huu ndio ni usaidizi kweli huu, kusaidiana kwenye ndoa? Ama
Pole sana, pole pole sana.
ni kitu kinaniuma sana. Alipoambiwa kwamba ni siku 15 anataka kukaa huko, moyo wangu haukuwa sawa kabisa. Akili yangu haikuweza kufanya kazi. Huyu kwenda 12 kurudi 12, akirudi Hana upendo na mimi, hana tabasamu kabisa na mimi. Wanasema mafanikio yanakuja kwa upande wenu. Ikana mkubalia, lakini kishingo upande. Najua mke wangu nampenda, ipo siku atarudi nyuma. Ikawa amekwenda amekaa siku 3, nikamwambia mke wangu, nikampigia simu nikamwambia mke wangu, nimekutamani, hebu rudi japokuwa kidogo tu nikuone. Akanambia kwamba sawa nitakuja. Basi akaja siku ya pili, akanambia nimekuja kwa masaa mawili tu, nikuangalie wewe alafu niangalie na wanangu. Ukweli wa kwamba hata simu yake hako makini nayo, haiweki kama vile anavyoiweka zamani. Simu inashikwa mikononi kila wakati, mpaka anapokuwa chooni simu anakwenda nayo. Wanawaza muda mwingine wanasema kwa nini inatokea hivi, ama haya ndo mabadiliko, ama haya ndio ya kuwa na maisha mazuri zaidi. Basi akakaa kiasi ya masaa mawili, akashika njia akaenda zake. Ikakaa siku ya kwanza, siku ya pili tena, siku ya nne. Nikajaribu kumpigia simu, nikamwambia mke wangu, siku zako siku 15 hamjamaliza bado. Cha mwisho ambao anachoniambia yeye, ananiambia kwani wewe si mwanamume huwezi kuvuta subra? Iko ndio kweli kimeniuma sana. Mke wangu amekuwa ananipangia mimi style ya kuishi. Ananiambia mimi nipo kazini, wewe vumilia, wewe ni mwanamume, kuwa na subira. Nikamwambia mke wangu mimi subira ninayo, lakini kwa style hii ni hiyo sio subira. Mke wangu, wengi wanapokwenda kazini, wanaporudi nyumbani kwao, wanarudi na furaha, kuongea na ume zao, kukumbatiana na ume zao. Lakini wewe kwa nini unafanya hivi? Na siri sahihi unataka unakaa huko siku 15, je, si utabadilika zaidi? Ukweli wa kwamba sikuweza kuamini. Muda hadi muda mke wangu akaamua kurudi. Aliporudi ilikuwa ni siku ya Ramadhani, Ramadhani ya 6. Ikawa amepewa ofu ya siku 2. Lakini hiyo ofu ya siku 2 ni kwamba hana raha na mimi, hana raha na nyumba hata kidogo. Najaribu kumdekeza mke wangu, tutafungua nini modhini, mke wangu tutapika nini? Ananiambia chochote kile ambacho utapika utafanya. Mimi niingie jikoni nianze kushika hivi, nipike hivi, nifanye hivi, nichukue jiko la gesi pale, nijaribu kupika, sababu hatuna jiko la makaa. Jiko la gesi haraka upesi, pike hivi nipike hivi, basi nimpakulie mke wangu mwadhini ukiadhiniwa tupate kula zaidi. Nilimpenda sana na mpaka sasa nampenda sana. Cha mwisho anachoniambia kwamba sasa nimepangiwa kiasi ya mwezi mmoja mzima kwenda kukaa huko
Na kabla tujasonga mbele, wakati huo alipopangiwa siku 12 kama sijakosea, siku 12, siku 15, naam, au kuweza kufikiria au kuhisi kitu chochote kuhusiana na mbali kwamba hakuna kazi hizo ama ni vipi, au kuweza kumwambia kitu kama hicho?
siku 15. Ukweli wa kwamba nimejaribu kufuatilia aliponiambia maneno hayo, nijaribu kufuatilia kwa wafanyakazi baadhi ambao nawajua kwa sura, wakanambia kwamba kwa upande wa jikoni Kwa sababu ya shughuli shughuli, wageni wanakuja na kurudi. Hiyo ni kweli. Lakini kwa upande wa huku kwenye mashamba mashamba kulindalinda, hakuna mtu ambaye analala kule. Lakini wafanyakazi kwa upande wa jikoni kunao room za wafanyakazi ambao zipo. Nikauliza hao hizo room wafanyakazi ambao zipo, hao wanawake ni vipi? Wengine wapo wana waume? Wakanambia wote hawana waume. Lakini mimi sikumwambia kwamba kuna mke wangu hapo. Nikanyamaza kimya. Akaanza kuniuliza yule jamaa ambaye namuulizia ambaye anafanya kazi huko. Akaniambia kwani kuna mtu unanitafuta? Nikamwambia nauliza kwa sababu kuna rafiki yangu anahitaji kufanya kazi hapo. Nadhani nimekujibu swali lako.
Naam.
Sasa inapokuja kuniambia bado mwezi mmoja wataambia kwamba watalala kule, moyo wangu uliumia zaidi kushinda hizi siku 15. Nikamwambia sasa mke wangu tutafanyaje? Mke wangu mimi nakupenda, unajua mimi nakujali. Ukweli wa kwamba kuwa amekuja kuniambia kwamba mimi sasa hii moyo wangu nafikiria watoto wangu tu waliobakia. Napanga maisha ya watoto wangu. Ina maana maisha yangu tulipoanzia mpaka sasa hivi kuja kuyafikiria kwamba ni maisha yetu. Nikamwambia mke wangu, na mimi mume wako umeniwekea wapi? Sina jibu ambalo nimejibiwa. Kwa hizi siku mbili alipopewa mapumziko, nilikuwa namhitaji sana mke wangu kuwa mbali, kuwa karibu na mimi. Ilikuwa na wasiwasi sana kwa sababu naona amezidi kubadilika, akili yangu ikanambia kwamba pengine huyu ana mtu. Ikawa namtishia maisha mke wangu, ukienda kazini rudi huku na amani, chagua, fanya kazi uwe na amani, ama fanya kazi tuachane, twende kila mmoja ashike njia ende zake. Lakini sikumwambia neno hili kwamba nahitaji kumwacha ukweli, nahitaji kumstua kwamba arudi kwenye njia iliyonyoka. Nikamwambia mimi sioni furaha kwako wewe, sasa hivi uko busy na kazi, cha kufanya hapa sasa, chagua, fanya kazi upendo urudi, ama ufuate kazi upendo uvunjike. Lakini akashikilia hapo ndio target. Nikakaa muda wa siku, nikaja kukuta message ambayo hiyo message hata mimi sijawahi kuitwa. Nimeandika hi baby. Nikamwambia mke wangu, haya ndo maisha ambayo tunaishi. Mke wangu usinifanyie hivyo, ama upendo wangu wa ukweli ndo unanifanya ukanifanyia hivi. Ukweli wa kwamba hakuwa na kitu cha kusema. Nikamwambia namhitaji huyu mtu tena, nahitaji tutoke mguu kwa mguu nikamuone huyu mtu ili kusudi kuitetea ndoa yangu. Akanambia huyu mtu akae hapa, anakaa wapi? Huyu mtu ni kapteni, nahitaji kujua wewe umeshawahi kuniita mimi baby? Wewe umeshawahi kuniita mimi mume wangu hata siku moja? Je, mimi ninavyokupenda na ninavyokujali hapa ndani ya nyumba, mke wangu, kweli hiki ndo kitu ambacho ninachokiona kwenye simu? Ukweli wa kwamba hakuwa na jibu la kuliongea, hakuwa na jibu la kunena. Nikimwambia ananiambia mbona wewe ulikuwa umenifanyia hivi? Nikamwambia mimi nimekufanyia hivi kivipi? Kwa kosa gani? Oh, wewe hukuja kunizalisha mimi hospitali. Sasa sikuja kuzalisha hospitali, Mke wangu ndio nifanyie stailini? Basi chagua kosa ambalo unaona kwamba ninakosa mimi, mke wangu nikuombe msamaha. Ni mara ngapi nakwambia ubadilike? Na kila miaka inaposogea naomba mke wangu badilika. Sasa hapo nifumanie na hiyo message haikuwa kitu kwangu. Nikasema mke wangu atabadilika, pengine maneno ambayo nitayemwambia yamemwingia vizuri, atabadilika, nipende tena kama mimi ninavyompenda yeye. Maji namchochea, kupika nampikia, namfulia nguo zake. Na tunapoongea haya maneno ilikuwa sitaki watu wa kwao wajue, sitaki wazazi wake, mtu yoyote ajue, kwa sababu ni kitu ambao mimi nimefundishwa kwamba mwanamke kama mnatukanana, mna makosa yenu, mtu yoyote asijue. Namshukuru mama yangu kwa kunifundisha kitu kama hiko. Ukweli wa kwamba kumtishia hivyo, imekuwa nyumba yangu mwenyewe haina amani. Siku hadi siku mambo yanazidi kubadilika. Kuna siku nilimuona ametoka kazini anacheka na wenzake na kufurahi sana. Anakuja mpaka nyumbani. Basi mimi nikapanda, salamu alaikum mke wangu. Wa alaikum salam. Mke wangu, leo nimeona kitu ambacho kimenipa raha ndani ya maisha yangu. Yaani kimenikumbusha zamani. Akanambia kwa nini? Mke wangu, pale nilipokuona na marafiki zako kuongea na kucheka, natamani lile tabasamu lifike hapa ndani ya nyumba. Asilisi na mimi nifurahi zaidi, niwe na furaha nione mke wangu amerudi kama zamani. Ananikasirikia bila sababu, hana story na mimi, hanipangi kama mume wake, hanifanyi kama mtu wake wa karibu. Shida zake zinapokuwa ni za kwake tu. Mpaka ninapomuuliza una tatizo gani, ananiambia sina tatizo. Lakini sura zake nazijua, utabasamu wake naujua, hata ucheshi wake pia nautambua. Hapo nilipomwambia kwamba natamani kwamba urudi kama zamani, ndio Ramadhani mzima mimi naifunga mchana, nafunga usiku. Lakini sihitaji watu wajue kwamba nyumbani tuna tatizo. Wazazi wake wanaleta chakula, lakini ukifika asubuhi chakula kinamwagwa. Alafu yeye anakula hata habari hana. Lakini mimi chakula hakipandi, hakishuki kabisa. Nafunga mchana, nafunga usiku. Kwa sababu nahitaji mke wangu arudi kama zamani. Nahitaji nyumba yangu iwe na furaha. Hata watoto tayari wameshatugundua vile tulivyo. Watoto wanapokuja juu ni malaika, lakini wanajua kwamba hapa hakuna uelewano. Hadi hapo ikawa kila siku anapokuja, bosi, nahitaji talaka yangu. Bosi, nahitaji talaka yangu. Baba, mimi nahitaji talaka yangu, nimechoka kuishi na wewe. Mwisho wa siku namhitaji mke wangu, nilimtamani sana mke wangu. Anaambia kwamba usinishike, mimi sina hisia na wewe, mimi sina tena mapenzi na wewe, hata tukifanya sijisikii chochote. Ndio kitu ambacho anachoniambia yeye. Ukweli wa kwamba roho yangu imeniuma sana, hadi Mtu ambaye ninayempenda zaidi ananiambia kwamba hana hisia na mimi. Yaani ananiona kama ni mtu tu wa kawaida, hajisikii chochote. Ananiambia hata ukifanya lakini sitokuwa na hisia na wewe. Siku hadi siku naona maisha yangu yanazidi kuwa finyo. Saa hadi dakika naona maisha yangu yanazidi kubadilika. Nasema afadhali ule umaskini wetu kuliko hunu ubora wetu wa leo. Umaskini wetu ulikuwa ni mzuri sana. Nilikuwa nikimpenda na alikuwa akinipenda. Lakini hunu ubora wa leo ilikuwa nampenda sana, ilikuwa hana hisia na mimi.